Hizi ni kiki za kipumbavu, hizi ni kiki za kipumbavu.
Yoyo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ni ushamba. Sijui unanielewa? Huo ni ushamba kwa sababu huwezi kupiga picha chooni. Unazalilisha mazingira yako ya sanaa kwa namna moja ama nyingine. Watu wengine watamwambia pombe, wakati hizo pombe kuna watu wanakunywa wanalewa hawavui hata nguo. Yaani huyo akili tayari zimeshageuka.
Shaluka.
Yaani kuna kitu, yaani unaweza kusema amelogwa au analazi au kwa vitu kama hivyo. Hizi ni kiki za kipumbavu.
Makonde huyo.
Ndio maana nimekuambia ule ni ushamba. Mimi ni ndugu yangu sawa, lakini namwambia ukweli ni ushamba.
Teacher yule.
Mimi sipindishi maelezo. Nikiwa straight na kwa straight. Panapohitajika kwenda nitenda. Ule ni ushamba ama ni mshamba kwa sababu mimi sisi yani nasema kwanza ni mshamba kwa sababu mimi nimezaliwa Mtwara mjini Tanzania, Ligula Hospital, hospitali ya mkoa.
We.
Sijui unanielewa. Yeye katokea Kitoli. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikimwambia mshamba ndio sawa na mimi tunamzungumzia Mzalamu ambaye amezaliwa ndani ya jiji hapa center na Mzalamu aliozaliwa Samvula Chole. Alozaliwa center lazima muone alozaliwa Samvula Chole nani? Mshamba tu. Hata kama una hela. Wewe ng'ombe umekuja hapo umenikuta mimi nimelima ili Kariakoo shamba la mpunga mpaka limekuwa na gorofa. Wewe unakuja kukuta magorofa unaniletea hizo. Yaani ule ni ushamba.
Ile ngoma yake aliyoimba ya ushamba ile inamlenga yeye.
Siku zote maisha ndivyo yalivyo. Yaani maisha ndivyo yalivyo. Nusura ya mwanadamu iko kwenye ulimi wake. Daz Baba alimba nyimbo moja inaitwa Elimu Dunia. Sijui unanielewa?
Elimu dunia.
Sijui unanielewa? Leo hii akipanda kwenye show anavoimba Elimu Dunia, yeye mwenyewe anaitikia mwenzenu, watu mashabiki chini wanamgeuzia yeye, wanamwambia mwenzetu ulikataa, kwa sababu ashakuwa mtu ambaye sio binadamu tena. Yaani nyimbo yake mwenyewe Elimu Dunia, mwenzetu ulikataa, mashabiki hao, lakini akisikia watu wanachomwambia. Kwa hiyo ili la kwake mwenyewe, nusu ya binadamu iko kwenye ulimi wake. Amini. Yaani hapo ameamunya Harmonize amefeli, arudi kwa babake, akae chini, amwambie baba, mbona Alikiba yule utamkuta yuko na babake, baba ana kanzu, mtoto ana kanzu, anampa maneno, mwanangu, unaolifanya ili lipo la halali kwa Mwenyezi Mungu, lipo ambalo si halali kwa Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Jaribu kutengeneza star ya mazingira, alafu tuangalie nafasi ya riziki tunaitumiaje. Si unaelewana? Hapa ameshayamunya omboi, ameamunya sana.
Haya kanyaga.
Yaani Chopa akae chini, Chopa, mimi namuita Kimakonde mchopa. Akae chini ampange mdogo wangu twende sawa kisanaa, afanye sanaa ambayo itampa, ataishi kimaisha yake, watu watamsema kwa mazuri, hata akifa kesho haina maana maombi yetu ndio atamfanya ende peponi, ila ipo nusura. Hakuna jema Mwenyezi Mungu asilolipa. Wewe sasa hivi muone sisimizi chini hapo, unataka kumkanyaga, inua mguu, mchukue mweke pale, ila Mungu analipa, hakuna jema lisilolipwa. Wewe nenda shamba sasa hivi kalime, mimi nimekaa tu nacheza bao, unaenda unarudi, mimi nimekaa tu nacheza bao, unaenda unarudi, mimi nimekaa tu nacheza bao. Utakosa mwisho wa siku wa mavuno, lakini sio hata kilo moja. Uongo.
Wewe mameneja wake vipi? Mameneja wanafeli wapi?
Mameneja wanafeli kumsikiliza yule kama bosi, yani wanamuogopa sasa kwa sababu Harmonize au Diamond au ameshakuwa matajiri, wanawalipa mameneja zao, waandishi wao na wanafanyia kila kitu.
Turudi hapa.
Kwa hiyo wale wanamuogopa. Usimuogope mtu anapopotea. Ina maana leo nikuulize mfano, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hakuna watu ambao anapokosea anazungumza nao kwa amani? Bwana hapa tunafanyaje? Bwana tufanya hivi, na anashirikiana nao vizuri. Mtu mkubwa kama yule anashindwaje mtu kama Harmonize kukaa kuwauliza watu, jamani linalolifanya zuri?
Lakini ile picha inaonekana imepostiwa kabisa kwenye uongozi wa Konde Gang. Konde Gang wameposti picha.
Ndio maana nikakwambia ushamba, kwa sababu yeye mwenyewe ameidhinisha. Ndio maana nikamlenga yeye Rajabu, huo ni ushamba. Sijasema walioposti, kwa sababu iko kwenye logo yake, iko kwenye peji yake, kwenye peji ya kampuni. Yaani kwamba yeye mwenyewe anajua kabisa hii picha ya kwake na iko pale. Bora ningeikuta kwako, ningesema ulimvizia wakati yuko chooni, ukapiga ukaenda ukamposti kwa ajili ya unafiki. Lakini haijafanywa hivyo. Yaani wao wenyewe wamefanya kwa makusudio na kusudia wameiposti. Sasa inaponiuma roho ile picha, Harmonize amekaa kabisa, kuna kitu amekishika, anamaanisha kabisa anakojoa mkojo. Mimi wanakuja watu wa Mtwara hapa kila siku, mbona wewe kwa Harmonize kuomba akusaidie hiki, kuomba? Nikamwambia wewe, mimi nafanya huo muziki hapa Harmonize bado ili jiji nalijua, hizo harakati za muziki nazielewa wote anopita Harmonize na najua hiyo ni bahati yake tu. Kwa mimi siwezi kuifuata bahati yake yeye tena mimi no, mimi ya kwangu kama ipo ipo tu. Ila namshukuru Mungu kwamba ndugu yangu ametoboa, nikawa nategemea yeye atazidi kufanya vizuri, kunifanya mimi nitembee kifua mbele. Lakini mwisho wa siku anayoyafanya sio.
Sijui unanielewa. Benchi la ufundi lote halina nguvu kwa msanii wao, kwa sababu hawezi kumwacha na kwa vile ina maana benchi la ufundi wana nia mbaya tu ya kumpoteza huyu mtu anakoelekea. Kama wameshapata hela hilo benchi la ufundi, kila mtu anataka afanye mambo yake, wamwache mtoto atafute watu wengine. Maana hamwezi kumwacha vile. Benchi la ufundi la Konde Gang bovu vile vile, halina mpango.
We.
Halina mpango. Mambo gani sasa yale yanafanyika? Wewe ushawahi kuona benchi la ufundi la Wasafi lina viumba yumba hivyo?
Kuna wengine wanasema kwamba mashabiki wa Harmonize lazima wakimbie kwa sababu huwezi kumshabikia mwanamuziki ambaye anafanya vituko vya ajabu kama hivi ama mambo ya ajabu kama haya. Hii ina ukweli ndani yake kwamba mashabiki wa Harmonize lazima waondoke,
Unajua ni kweli lazima wapungue kwa sababu Harmonize hajaanza na mashabiki. Harmonize ametolewa na mtu. Mashabiki wa huyo mtu ndo akaenda kumshabikia nani? Harmonize. Sijui unanielewa? Sio amechukua mashabiki pembeni, alomsaidia Harmonize ndo mashabiki wake wakatoka kumsupport nani? Harmonize. Ndani ya wiki mbili tatu tayari Harmonize ana followers milioni, sawa, ambao ndo hao ukija huku kwa bosi wake ana followers milioni. Kwa hiyo ndo wale wale wanao follow huku ndo wanao follow huku. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kinachofanyika ni rahisi sana mashabiki wake Harmonize kurudi.
kuondoka.
Yaani kurudi wanamotoka na wengine kubadilisha. Kwani leo hakuna mashabiki wanaoshabikia Azam walikuwa wanashabikia Simba? Sio hapo. Kwa hiyo ni rahisi sana mashabiki kuondoka, na ndo ninachokuambia asilimia kubwa. Sijui unanielewa. Kama mbeleko Harmonize basi limeshamponza. Kama ana mbeleko, ilo mbeleko limeshamponza, anapotea kwa mwendo huo.
We jamaa anapotea kabisa.
Sijui unanielewa. Yaani kwa mwendo huo anapotea. Anapotea kwa sababu kibaya kinachosemwa ndicho kinachokupoteza wewe.
We
Hata kama jina lako litakaa kwenye ramani kwamba jina lake kubwa, unakuza jina kwa kipi? Au vipi?
kukaa chooni hivi
Ndio sifa mbaya hiyo. Wewe unakuzaje jina kwa wizi? Kibega mwizi kweli. Ukipita kule da Kibega mwizi kweli. Ukipita kule da Kibega mwizi kweli. Jina kubwa lakini lina sifa
mbaya.
sio, siongei kiunafiki. Ila huyo Harmonize toka anatoka hapo ofisini wanajua mimi nilikuwa nambeba tu kama ndugu, lakini sio kukubali sanaa yake. Ana mziki wa kawaida sana yani.
Harmonize
Mziki wa kawaida sana. Yaani ana mziki wa kawaida sana Harmonize.
hauna power.
Ukitaka uniamini, waambie radio wasipige nyimbo zake siku tatu. Si unanielewa? Wasipige nyimbo zake siku tatu. Si unanielewa? Alafu waje wasipige na nyimbo za msanii mwingine, sawa, sawa, kama alivyo Rayvanny siku tatu. Lakini nyimbo za Harmonize na za Rayvanny zipite vichochoroni, zije kusikika mtaani. Nyimbo ya Harmonize mtu haisikilizi.
Ati
Na ndio maana kila siku unaona anamopita njia zake, kopi imekuwa nyingi sana. Mziki wa utoto ni mwingi kusampo kume.
sample
Ya nini usampo sampo babu? Confidence ndo kila kitu. Mziki wa Harmonize wa kawaida sana. Mimi nilishtuka sana nyimbo, nilishtuka nyimbo alivyo, yani nyimbo ya Harmonize ambayo nilishtuka matatizo.
matatizo, lakini nyingine zote chenga.
Hizi zingine zote yani ni sampo sampo tu mdogo wangu. Bado yani kawaida, ndio maana nimekwambia mbeleko. Si unanielewa?
Mbeleko maana yake nini?
Mbeleko, ubebeo.
We
Yaani kuna mgongo amekaa, afu watu wanapush. Sasa wewe nikwambie leo mwanangu uje kunichukulia mtoto wa Kimakonde pale Pasha.
Pasha.
Uje kuniwekea na Harmonize hapo wafanye show za live. Unamjua Pasha eh?
Yule Pasha
Pasha unamjua, Sheikh mbona anafanya show live?
wa Hidaya, wa Hidaya yule.
Vocalist yule hatari. Unazungumzia kina Kiba. Unanielewa? Yaani afanye vocal, afanye Pasha hapa show live anaimba. Hujamsikia redio miaka kibao. Akipanda pale anaimba unasisimka bro. So unaenda kuangalia show ambazo mpaka nyimbo uisikie redioni imeiti.
Ngoja kwanza hivi.
Ndio ile namna gani?
Pasha na Harmonize nani mkali? Pasha.
Babu Pasha kitu kingine, kwa sababu huyo Pasha hata huyo Harmonize amemuinspire. Nimekwambia Harmonize dogo tu, huwezi kuzungumzia muziki yule kaka yake. Pasha vitu vingine bro. Unamjua Pasha, unamsikia.
Kwa hiyo Pasha anafanya,
Nimekwambia lile mbeleko.
kwa hiyo Pasha anafanya vizuri kuliko Harmonize.
Pasha ni sijui hata nikwambieje. Pasha nikwambie sasa, jina hilo la Pasha unalisikia limekuja.
Pasha.
Unasikia hilo jina la Pasha limekuja. Hilo jina yuko shule. Yaani shule yenyewe inamtaka yeye akaimbe pale Asembo.
We
Anakuja mpaka hataki kuimba shule mzima, anaambiwa shule mzima wampashie. Shule mzima watu wanasukuma mikono Pasheni. Pa. Ndo lile jina, ule umeme.
pamoja pamoja sana.
Nimechukua tuzo ya kwanza mimi, akachukua Pasha tuzo mkoani. Yule wa kawaida sana, hamna mziki, anafeli design hizo.
Konde Boy.
Amini.
Hamna kitu.
Ai, yani hamna kitu, yani design anafeli kiki mbeleko na nini.
Yoyo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.